Okay, karibu tena katika mafunzo ya graphics designing. Kama kawaida tunaendelea pale tulipoishia. Tuliishia kwenye hii tool inaitwa patch tool. Kwa hiyo tulimalizia hapa kwenye eyedrop, then tukaja kwenye sasa tutaendelea kwenye patch tool. Sasa tunaendelea kwenye hii patch tool. Patch tool kazi yake ni kureplace sehemu ambazo unataka kuzibadilisha. Kwa mfano hapa inaelezea yenyewe, inasema kwamba replace a selected area using a pattern or pixel from another part of the image. Lakini ukihold pia humu ndani kuna tools nyingine, kuna healing brush tool, kuna spot healing brush tool, na kuna nyingine nyingine, lakini sana sana ninayotumia mimi ni patch tool. Kwa hiyo hizi nyingine tutaenda kuziona labda tukizihitaji kuzitumia huko mbele. Lakini patch tool kazi yake ni, kwa mfano nikichukua image hapa na picha na baadhi ya picha, nikifungua picha, kwa mfano hii ni poster. Kwa hiyo naweza nikaichukua nikaitumia patch tool na drag tu hivi na weka hapa kwenye juu ya Photoshop yangu, alafu naingiza hapa ndani, sawa. Kama nitataka ikae kwenye hii artboard yangu, lakini kama nitataka ikae peke yake naiweka kwa hapa juu. Kwa hiyo kuonyesha tofauti. Nikiiweka kwa hapa inaingia humu ndani, nitabonyeza okay. Kwa hiyo maana yake nikija kwenye layers, kwa kuna ile layer yangu ya background, lakini na hii picha ambayo nimeweka sasa hivi. Lakini nikiichukua hii picha nikaidrag nikaja nayo hapa, lakini nikaiweka hapa juu, nikiachia itakuwa imetengeneza another artboard, lakini hiyo artboard inakuwa ni haina background, ni picha peke yake. So hizi namna za kuingiza picha humu nilizielekeza kwenye video ya kwanza kama sikosei. Kwa hiyo kama utaenda kufuatilia utaona pia jinsi ya kuimport files, namna mbalimbali za kuimport files. Okay, kwa hiyo sasa hii ukiangalia hapa utakuta iko peke yake, haina background. Sababu gani? Sababu nimeidrag kutengeneza new artboard. Naifunga. Oh, kwa hiyo nitachagua nizitumie hapa au hapa. So mimi naona nitumie hapa pia. Kwa hiyo ngoja tufunge hii moja. Nakwambia nataka kusave changes, sema no. Haya, hapa sasa nitaangalia kwa sababu hii ni picha, kumbuka sio PSD file ambayo ni editable. Control Z. Kwa hiyo kama ni picha, kitu ambacho ukitaka kukibadilisha ni lazima utengeneze kitu kingine. Sasa kama hauna, kwa mfano umetengeneza design yako na umetengeneza design alafu ukaifuta au ikapotea kwa bahati mbaya, alafu client anataka umbadilishie kitu kwenye hiyo design. Kwa mfano akija hapa akwambia labda usiandike Casfeta Tayomi. Hii ni moja ya matangazo nimetengeneza hivi karibuni, kwa hiyo nalitumia tu kwa ajili ya kufundishia. Kwa mfano hapa Casfeta Tayomi. Sasa anaambia edit hapa ibaki neno Casfeta peke yake. Umeona eh? Au usiweke neno Casfeta peke yake, labda andika UKWATA. Umeona eh? Andika UKWATA. So jinsi ya kubadilisha sasa, itabidi sasa tutumie patch tool. Patch tool yetu hapa itatusaidia, lakini ili ufanye uitumie patch tool lazima uhakikishe huku umeselect hiyo layer. Kama una layer nyingi basi wewe umeselect hiyo layer husika, lakini sisi hapa tuna layer moja, kwa hiyo ndio ambayo tumeiselect. Tukija hapa tutaangalia sasa hiyo sehemu unayotaka kubadilisha utaizungushia duara. Unabonyeza left click, lakini baada ya kubonyeza left click unakuwa unatumia tena hiyo hiyo mouse yako kuzungusha duara, lakini huku wakati huo umeshikilia left click, usiiachie. Unaweza kutumia mikono miwili au kama ni mzoefu unaweza kutumia mkono mmoja. Kwa hiyo kama unatumia mikono miwili, kidole kimoja weka kwenye left click, hold, alafu kidole kimoja tumia hiyo mouse pad kwenye mouse yako kwa ajili ya kuzungusha duara. Basi utazungusha mpaka hapa ulipoanzia. Sio lazima ukutanishe kabisa, unaweza hata ukafanya hivi, lakini hakikisha hii mistari miwili imegusana. Alafu unaachia. Ukiachia inatengeneza kitu kama hicho. Inakuwa imeselect ile sehemu. Lakini sasa hivi nikiiweka nje hii mouse unavyoiona hapa, hii kasa inakuwa imekaa na kimshale na kama kidude cha kibox alafu kina vinchancha hivi. Lakini nikisogeza hapa nilipozungushia duara inaonyesha kuna kama mshale mwingine unaongezeka. Kwa hakikisha huo mshale umetokea, then utakliki alafu utaisogeza ile duara, utaisogeza sehemu ambapo hakuna maneno. Kwa mfano kama hapa.
Lakini nikisogeza hapa maana yake nahitaji haya maneno yaje hapa. Yaani ina reflect ile sehemu ambayo utakuwa unamulika. Kwa hiyo mimi nitaweka hapa peupe. Umeona? Alafu nitaachia. Nikiachia tu hivi nitaenda kwenye select, nitabonyeza deselect. Nitakuwa nimemaliza kufuta hilo neno. Kumbuka hii ni picha. Then after that nitatakiwa nijue mwandiko uliotumika hapa ni mwandiko gani. Sasa kuna mawili, kuna either uende online uipeleke hii picha sehemu za kusearch miandiko, au kama wewe mwenyewe ulifanya hii design, it means kwamba unakuwa unajua ulitumia mwandiko gani. Hakikisha kila poster unayotengeneza unajua fonts name ambazo umetumia. Kwa hiyo kuna fonti mbalimbali. Mimi hapa nilitumia font inaitwa Montserrat. Kwa hiyo nitaenda kwenye text, nitakuja kwenye T, nitabonyeza tu hapa mara moja, nitakuza, nitachagua rangi hapa juu, nitakuja nyeusi, nitabonyeza okay. Alafu nitachagua hapa juu, sio Poppin, ni Montserrat ambayo ilikuwa bold. Kwa hiyo nitaandika UKWATA. Okay, maybe tupunguze hiyo semi bold. Yes, alafu tunaipunguza tena size. Okay, tunarudisha tena bold. Okay. Tukishairudisha hivyo, utaangalia T Z na E. Umeona hapo nalengesha kutokana na hii A, naangalia ukubwa wake uko sawa, uko sawa. Kwa hiyo hii utaiweka hapa. Sawa. Kwa hiyo it seems like imekuwa ndogo kidogo, tutaongeza kidogo hapa labda 24.24. Yeah. Sasa hapo unakuwa usha edit tangazo lako, lakini kumbuka huku inakuwa ni layer nyingine. Kwa hiyo nikiizima hiyo neno halipo, na nikizima hii inabaki hilo neno. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, ili kucombine iwe kitu kimoja, utaselect hiyo layer kwanza mara moja, utabonyeza shift key kwenye keyboard yako, shift utaishikilia, ukishaishikilia usiiachie, chukua tena hiyo hiyo mouse yako, wakati umeshikilia shift, bonyeza hiyo layer 1, itakuwa vyote viko selected. Umeona? Ukishafanya hivyo, yani shift ya kwanza unabonyeza ukwata, ya pili unabonyeza hiyo layer. Ukishafanya hivyo, kwenye keyboard yako utabonyeza control hiyo ambayo imeandikwa CTRL, alafu utabonyeza alt kwa wakati mmoja, usiachie hata kimoja. Utaanza na control utaishikilia, kidole kingine utabonyeza na alt ALT utashikilia, kidole kingine utabonyeza herufi E. Yaani vyote hivyo usiviachie ikiwa unabonyeza, utabonyeza herufi E. Ukishabonyeza herufi E, basi itakuwa imetengeneza layer nyingine ambayo imecombine hivi vyote. Itakwambia merged. Kwa hiyo nikizima hii layer, nikizima na hii layer, you can see una picha ambayo iko still na ina ile marekebisho ambayo umefanya kwenye picha yako. Umeona? Kwa hiyo ndo kazi ya patch tool, ni katika ku replace hivyo vitu. Umeona? Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo kwenye, sio tu kwenye maandishi, lakini hata kwenye sura ya mtu, labda unataka kumuedit labda na makovu. Kwa mfano huyu mtu labda nataka kutoa tu hili kovu hapa, naweza nikachukua patch tool, select hiyo layer, alafu nikamselect hivi kiduara hapo hiyo sehemu, alafu nitaidrag kuweka kwenye sehemu nyingine ya ngozi ambayo iko smooth. Yeah, kwa hiyo utakuwa umeshatoa. Ukitaka utoe kifungo kama hichi kisionekane, unaweza kuselect hivyo ukadrag sehemu ambayo ina kifungo ukatoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni tool ambayo inatumika kuedit hivyo madoa madoa kama hili yana kovu hapa, unalitoa, you can see. Kwa hiyo ndo kazi yake hiyo, kufanya hivyo. Hiyo ndo patch tool. Lakini pia ukija kwenye kwenye nani tool nyingine. Hii hapa tool nyingine inaitwa brush tool. Sasa hii brush tool ukisha select hivyo unakuja kuangalia huku juu kuna hizi option. Hii brush yenyewe hii hapa, lakini hapa ukibonyeza hapa hivi utakutana na setting, size ya brush, lakini hardness ya brush, types za brush pia kuna ambazo ziko smooth, soft, round, sijui hard na nini na nini na nini, zote hizo ziko brush nyingi tu. Kwa hiyo sasa tukianza na okay, tutadili nazo mbona tutazofanya, lakini mode inakuwa kuna dissolve behind si nini nini, hizi zote overlay. Hii ni kama ukiwa una set hapa, ni the same options za huku. Alafu kuna opacity. Opacity ni muonekano, unaweza taka ionekane kwa mbali au ionekane sana. Let's use hapa. Okay, tutumie tengeneze new layer, new artboard actually. So kwenye new artboard hapa tutaanza kutumia brush yetu. Brush yetu kwanza ukiangalia size ni moja, kwa tutaongeza size ya brush. Lakini kama nilivyosema mwanzoni kwamba unaweza kuongezea hapa size au naweza nikatumia hizi key. Key hii hapa, hapo inaandika, okay, sorry. Inaandika. Select tu hapa, unatumia key hii hapa kuongeza, key hii hapa kupunguza. Kwa hiyo unaibonyeza tu kiasi unachokitaka. Kwa hiyo hii kupunguza, hii kuongeza. Umeona? Lakini sasa rangi ya hii brush utachukua hapa chini. Kwa hiyo utabonyeza, utachagua rangi, labda nichukue blue. Okay. So nikichora hapa, nachora blue. Umeona? Control Z. Kwa hiyo naipunguza kwanza ukubwa kidogo ili nionyeshe inapofanya kazi. So nikiangalia hapa kwenye hizi option, brush na select, kwa mfano na select soft round, nikipaka unaona tofauti wake. Alafu kuna hii hapa hard round, nikipaka utaona tofauti wake. Alafu kuna soft round pressure size hii hapa. Mimi brush ninazotumiaga ni mbili, hii na hii, mara kwa mara kwa matumizi yangu mengi, lakini kuna hizi huku nyingine ambazo unaweza ukachora hivi. Okay, ngoja niongeze ukubwa, hiyo ni ndogo kidogo. Inakuwa iko hivi kama unavyoiona, haiko duara, kwa hiyo yenyewe iko hivyo. Ya, kuna hii iko hivyo. Hapa sasa utachagua mwenyewe unayoipenda kutokana na kitu unachokifanya. Lakini kwa nataka nionyeshe control Z, control Z, control Z, control Z. Kwa nataka nionyeshe brush ninayotumia, kwa mfano hii hapa. Hiyo brush naitumia mimi kwa ajili labda ya ukiwa unafuta picha huku pembeni pembeni kwenye edges, ukishaitoa background, au nikiwa nataka kutengeneza muonekano fulani kwenye tangazo. Kwa mfano nikichukua, let's say nichukue picha ambayo nimedownload. Okay, nichukue picha ambayo nimedownload. Yani search hapa. Si itafaa. Let's say hii tuichukue tuiweke hapa. Okay, hii picha as you can see nikiiweka hapa na kisha imefit vizuri, au unaweza kaikuza tena kidogo hivyo. Sasa ukishaiweka hii picha hapa, huku nyuma kumbuka, okay, nachukua selection tu. Huku nyuma kumbuka ni background nyeupe. Sasa siwezi tu kuunganisha labda background nyingine kuweka rangi labda. Kwa mfano nikachukua tu box tu nikachora, nipe rangi, chukua rangi moja ya udongo hapa hapa.
As you can see. Okay, alafu kuna stroke kidogo huku nyeupe kama mnavyoona, kwa hiyo ni hii hapa. Kwa hiyo unaitoa. Sasa hapa kuna mawili, either hii background control T, hakikisha ipo juu ya picha, iongeze urefu kidogo, bonyeza tick. After that unachukua ufutio. Kumbuka ufutio kwenye brush hapa ni kama zile brush pia zipo, kwa hiyo kuna ufutio wa aina nyingi. Nikichukua ufutio huu, maana yake na select hapa mara moja kwenye hiyo layer, itaniambia this layer must be rasterized before proceeding, utasema okay ili uweze kuifuta. Then nitaongeza ukubwa wa brush kama kawaida. Nikifuta, umeona ufutaji wake unavyokuwa. Yaani kwa mfano nikifuta hivi, yaani inaonyesha ni sharp edges kule ninakofuta, very sharp, you can see kwamba hapa mtu kafuta. Lakini nikija kuchukua hii nikifuta, you can see the difference, eh? Inafuta lakini kuna namna inaacha hivyo. Kwa hiyo naweza nikachukua hii na the more unaiongezea ukubwa the more ina fade zaidi, you can see. Kwa sasa nitaangalia mimi picha yangu inaishia chini hapo. Kwa hiyo brush siweki kubwa sana, kwa hiyo nitafuta, bado itakuwa kubwa hiyo. Kwa hiyo napunguza tena, utafuta kiasi tu, kwa mfano kama hapa, kama hivi. You can see, unaweza ukafuta kama hivi. Ukishafuta kama hivyo, unaweza ukachukua hii ukaiwekea filter, ukaweka blur, Gaussian blur. Isiwe sharp sana. Okay, though kwa mbali utaona picha inajitenga, so kuna namna hiyo ya kufanya hivyo, au njia nyingine hii sasa unaweza ukaifuta na drag na delete. Njia nyingine sasa nichukue hii picha, control Z kwanza, tunarudisha ile background yetu, control Z, control Z, control Z, control Z, kama ilivyokuwa mwanzo. Inazidi hii picha, lakini yenyewe unaipeleka nyuma ya picha. Kwa hiyo you can see hivyo. Sasa hii ndio njia nzuri ya pili. Kuna njia ya tatu pia nitakuonyesha, hii ya pili. Sasa hii unakuwa hii background control T unaijaza pot mpaka juu. Umeona? Okay, ukishajaza mpaka juu hapa utabonyeza picha, tunaifuta picha. Badala ya kufuta background utabonyeza ufutio, utaselect hiyo picha, utabonyeza okay. Utakuza brush yako size tu ya kawaida, utafuta humu. Umeona? You can blend in kwa mtindo huo. You see? Sasa hapa kwa sababu tumefuta kutokana na hii brush tuliyochagua hii hapa. Umeona? Umeona sasa inavyokuwa? You can see inakuwa imependeza zaidi. Kwa hiyo hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu, control Z, control Z, control Z, control Z. You can have picha kama ilivyo na background kama ilivyo, lakini sasa unakuja kwenye brush tool. Sawa? Brush tool yetu utabonyeza hiyo picha, utabonyeza okay, maana tunachokwenda kupaka rangi ni picha. Utapunguza ukubwa. Ukishapunguza ukubwa, utaangalia sasa, je, hapa naweza kufuta kwa kutumia okay, una select picha actually badala ya kuselect background, alafu utaiselect, utabonyeza okay, then utaanza, unaona nikipaka rangi kuna rangi ya blue eh. Kwa hiyo utabonyeza rangi, utachagua rangi hii, alafu okay, then sasa unaanza kupaka hiyo rangi, you can see eh.
Unapaka hiyo rangi, unapaka. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuongeza ukubwa wa brush ukapaka. Ukipaka inakuwa inaongeza kiwingu zaidi. Umeona? Na kuna unaweza kukuta mtu anatengeneza tangazo na kama picha afu kama imefuatizwa fuatizwa na kiwingu wingu fulani hivi. Lakini sasa kwa kiwingu unaweza kukipa opacity. Opacity ni muonekano. Kwa mfano opacity ni 100, kwa hiyo unaweza kupunguza 50, ikawa inaonekana kwa mbali. Umeona kama hapa naweza nikapaka hadi huku juu, lakini kuna kigizagiza fulani kinakuja nini hivi. Umeona? Kwa sababu nikiweka 100 nikipaka hapa giza linakuwa kubwa. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Unapunguza. Then ukishapaka hivi sasa ndio unaweza kuweka maneno yako hapa. Kwa mfano hapa nikaongeza kubwa, kaandika labda Sunday. Sunday service. Okay. Shift nikaselect yote mawili, control T, alafu nikapunguza ukubwa kidogo, nikaweka hapa. Rangi kwa kuwa hapo zinafanana, naikoleza kidogo, copy, copy na copy aina ya rangi ili nisije kupata shida. Okay. Then nakuja na hapa na double click, nakuja tu hapa hapa na control V na paste ile rangi. Okay, naweka tiki. Sasa ili iendelee kupop vizuri, then nitabonyeza hapa mara mbili, then utakuja kwenye drop shadow, drop shadow, then utaiselect ile drop shadow yenyewe, then hapa utachagua normal, then opacity utaweka mpaka mwisho, alafu unaweza kubadilisha angles za kivuli chako. Tunadili na hii ya juu hapa, kwa hiyo you can see distance kidogo, angle ikae angle 125, copy, alafu spread tumeweka 29. Okay, 29, size ngapi? Hapo size 0. Okay, then naweza tukabadilisha rangi. You can see tunaweza kuweka nyeupe, but black is more perfect. Then okay, unakuja na hapa double click, drop shadow, the same settings, kila kitu kinakuja vile vile. Then okay, umeona? Sasa hii unaweka hapa juu labda hii sasa itabidi uzime effect. Hapa nimeidrag kwa kutumia alt, nimebonyeza alt afu nikashikilia hii neno nikasogeza juu, nikaachilia left click, ndo nikaachilia alt. Baada ya hapo nakwenda kucopy hii, naibonyeza alt, nashikilia, naipandisha juu kidogo hapa, naachia hivyo, alafu nakuwa nimeicopy, naandikwa copy, then nazima effects, alafu na double click, alafu naweza kuandika labda Healing Church Ministry. Sasa hapo na double click kwenye haya maneno na napunguza ukubwa.
Hilo jina nimetunga tu hapo, sijui kama kuna kitu kinaitwa hivyo. Alafu present, double click, punguza tena ukubwa. Mpangilio ni kitu muhimu sana kwenye design. Okay, unaweza kuweka 5 hapa, weka tiki 5 ndogo, unaweka 6. Okay, 6 imefit. You see, you can put it right here. Kwa hiyo unaweza kucheza cheza nazo rangi na nini na nini. So I was just hii hapa kabisa. Nilikuwa tu nataka kukuonyesha kwamba hapa itakuja logo. Hiyo logo itakaa hapo na information nyingine huko chini. But hayo yote ilikuwa ni kuonyesha matumizi ya brush tool. Then baada ya brush tool kuna tool nyingine inaitwa clone stamp. Kazi yake ndio hii hapo katika ku clone. Kwa mfano nikizima layer zote hizi nilizoongeza, like hii hapa, hii hapa, hii hapa, nikaacha picha tu. Okay, ngoja nizime zote alafu tuchukue picha. Kuja tudili na hii picha. So tukichukua hii clone tool, kwanza ukihold pia kuna pattern stamps nini, lakini natumiaga hii sometimes, nasoma mara zote. Hii una select sehemu kwanza, nakwambia could not use clone setup because the area to clone has not been defined. Okay. So kabla huja clone, kuclone ni kama kukopi kitu kama kilivyo na kukitengeneza kama kilivyo, kukitengeneza kitu kingine. So kabla unabonyeza alt kwanza. Unaona ukibonyeza alt kinachotokea, nikiachia alt inakuwa hivyo. Alt key, alafu utabonyeza sehemu unataka kuclone kama hapo. Hakikisha sasa kwenye clone yako, kwenye tool yako umeselect clone, then hapa utakuwa unaongeza ukubwa na kupunguza kama kawaida. Then utabonyeza alt key, utachagua eneo, kwa mfano hapa mpaka hapa, alafu unaachia. Then ikitaka kuweka sehemu nyingine inafanya tu hivi, sehemu nyingine inafanya hivi, yani inakuwa inatoa sehemu unapochora pale penye msalaba unapotokea huku kwingine kulia, iko kimsalaba kingine ndio patatokea hivyo hivyo. Kwa mfano ninapofanya hivi, msalaba unatokea kama ulivyo mpaka huko chini, kila kitu mpaka huko pembeni. Umeona eh? Umeona ninavyo clone? You can have the same thing, ndo kazi yake. Kwa hiyo natumiaga mara chache, sio sana. Kwa hiyo hivyo ndo baadhi ya vitu vinafanyika na clone. Kuna hii tool hapa situmiagi kabisa, kwa hiyo achana nayo, inaitwa history brush. Alafu kuna hii ambayo ni eraser tool, ni ufutio. Sasa ufutio kazi yake ni kufuta tu. Kwa mfano kama hapo nafuta, lakini unachokifuta hii ni layer moja, unafuta kila kitu, ukifuta ubaki na kitu, hamna background. So na kwenye kufuta nako kuna brush kama nilivyoelezea, kuna hii, kuna hii, umeona, kuna hii, kuna aina za ufutaji pia. Nataka ufute iwe very sharp na nini na nini hivyo. Na opacity kwenye kufuta pia kuna 100, kuna 1%, 1% hata ukifuta hivi yani mpaka ije ikubali kufuta. Yani kwa mfano ngoja niweke 34. You see inafuta lakini kwa uchache. Kwa hiyo ukiongeza the more inaendelea kufuta. Ukiweka 100 kabisa ndio inafuta kabisa. Kwa hiyo ndo kazi ya ufutio. Okay, after that tunarudi hapa kwenye layer yetu, kuna nyingine tool inaitwa gradient tool, paint bucket na 3D. Sana sana nitaelezea gradient labda na paint, japokuwa hii situmiagi sana. Unakuja unatafuta layer, kwa mfano hii hapa, una select, then utachora gradient yako hapa mpaka hapa, then you can have gradient. Kwa mfano hii naweza kusema hapa gradient itakuja kutoka hapa mpaka hapa.
Hizo ni points mbili. Sasa point mbili inamaanisha huku ndo huku juu, huku ndo huku chini. Kwa hiyo unaweza ukaselect hapa, double click. Kisha double click utakutana na hichi kitu, gradient editor. Gradient editor maana yake unaweza kubadilisha rangi, unaweza kucheza na gradient yako. Unaweza ukafanya some changes. Fanya some changes. Kwa mfano hii ukaisogeza huku, hii ukasogeza huku, ukabadilisha rangi hapa ikawa orange, okay. Alafu huku nako ukabadilisha ukaweka red. Umeona? Alafu unaweza okay. Sasa ukifanya hivyo unaweza kuchora gradient yako. Umeona? Inakuwa na rangi ulizochagua. You can see. Ukimaliza hii sasa ipendeze, unaibonyeza hii alafu utabonyeza filter, utakuja kwenye blur. Okay, let's say tuchukue Gaussian blur, then you can put a blur hapo, inaonekana hivi. So from here unaweza kupunguza opacity. Then ukaandika kitu chochote tuone kitakavyokaa. Gradient. Alafu najaribu kudesign ka kitu tu cha faster faster. Unaweza ukaiweka hapa. Then ukishaweka hivyo, unaweza ukamalizia hapa ukasema ni tool. But hii tool kaipa mwandiko fulani. Okay, you can have that kama design. Yeah, so hiyo ni all about gradient. Yes. So hivyo ndo gradient inafanya kazi. Kwa hiyo huku kwenye rangi unaweza kuweka rangi unazotaka, rangi mbalimbali, na kuna options zake nyingine, opacity nini. Okay. Okay, sasa hiyo ndo gradient tool. Sasa tunaweza kuangalia tena hizo hizo hapa hapo kwenye gradient tool kuna vitu vingi kidogo hapa juu. Tunaweza, hii ya kwanza tulichora ni hii hapa ambayo ni linear gradient. Kuna radial gradient, kuna angle gradient, kuna reflected gradient, kuna nini hii nyingine inaitwa diamond gradient. So tuzime hizi nyingine tuendelee kuona hizo gradient nyingine zinakuwaje. So nitazima tu hizi. Okay, let's use this layer. Kwa hiyo ukishachukua hii utachora nyingine hapa pap. Now hii ni radial. You can see inakuwa kama duara.
Kwa sababu nimetumia the same colors pia. Lakini hii angle ukichora inakuwa hivi, au unaweza kuchora hivi. You see, inakuwa ni angle, yani huku huku, unaona huku huku. Unaweza kuanzia hapa katikati kwenda huku, you see, au hapa kuja huku, unaona? So kwa hii unaweza ukatengeneza design yako, ukachora labda hapa kuja huku, then ukaandika maneno yako yale kama yale. Gradients, all about gradients too, you see. Yeah, so kingine ni kwamba ukitumia hii gradient kuna hii hapa pia. So yenyewe iko, kwa mfano unaweza ukachora hapa mpaka hapa, you see, hapa mpaka hapa, au hapa mpaka hapa, au hapa mpaka hapa, inatengeneza umbo fulani hivi. Alafu kuna hii hapa ya mwisho ambayo tunaita diamond gradient. Yenyewe ina mfumo kama wa kimwanga fulani hivi, kama ki diamond. Unaweza kutumia kuchorea nyota nyota, you see? Yeah, kwa hiyo ndo vitu kama hivyo hapo. Yeah, so opacity ni swala tu la muonekano na nini na nini. Yeah. So tukimalizana na hilo tunakuja kwenye tool nyingine ambayo ni nini? Ni blur tool. Okay, yes, tuishie hapo kwa leo, tutaendelea siku nyingine, tutaendelea na blur tool na tool zilizobaki. Asante kwa kunisikiliza. Tutaendelea kutoa tutorial nyingine. Endelea kufuatilia Instagram page yetu Paw Graphix, po, yani paw_graphics, uone matangazo tunavyoweka kule na design mbalimbali za matangazo. Lakini kuna namba ya WhatsApp, kuna linki ya group la WhatsApp, pia kuna namba ya WhatsApp. Kama utahitaji kujiunga, unaweza ukatupia comment yako hapo, like, subscribe, share. Tutakutana zaidi kwenye hii tutorial. Kama hujaelewa utauliza swali pia, lakini natamani kila mtu aelewe na tutaendelea kufundishana hivi hivi, lakini napenda tufundishane kwa vitendo zaidi. Hapa najaribu kuelezea general, lakini tukianza kwa vitendo zaidi tutakuwa tunaona kila kitu kinavyofanya kazi kwa ufanisi kabisa. Asante kwa kutazama, uwe na siku njema.